Kwamba Daudi alimchezea Mungu mpaka nguo zikafanya nini? Ametuonesha hadi mfano wa mtu. Amen. Kwamba ni kwa namna gani yeye anapenda kuchezewa, ni kwa namna gani yeye anapenda kuabudiwa, ni kwa namna gani yeye anapenda kusifiwa. Kwa namna yoyote ile. Chezea Bwana, chezea Bwana, chezea Bwana, chezea Bwana. Dhihirishie Bwana zile siku 365 na robo. Amen. Ambazo Bwana amekulinda kwa uaminifu. Amen. Amekushindia kwa uaminifu. Amekutetea kwa uaminifu. Wewe una siku moja tu ya leo ya kumuonesha Bwana, fadhila zangu, shukrani zangu ni za namna hii mfalme. Chezea Bwana. Yes.
Ziwalale, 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 ziwalale. Ziwalale, ziwalale. Haya, haya. Ngome zimeanguka, ngome zimeanguka, ngome za shetani zimegonga mwamba, ngome zimeanguka. Tumewekwa huru, tumewekwa huru. Haya, haya.
Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama. Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama. Risasi ndani ya maji makuu, Ee Bwana, katika miungu yote ni nani aliye kama wewe? Mtukufu katika takatifu.
1, 2, 3. Yesu we.
Yesu ni wangu wa siku zote.
Yeah.
Yeye anajua maisha yangu.
Hata usiku,
Hata usiku, hata mchana. Yesu ni wangu wa siku zote.
Hata ningekuwa na mchumba, yeah. Hata ningekuwa na mume wangu,
Angenipenda kama Yesu. Yesu ni wangu wa siku zote.
Nitakuwa wako, sitotoka kwako, nitakaa nyumbani mwako.
Siku zote za maisha yangu.
Nitakuwa wako, sitotoka kwako, nitakaa nyumbani mwako.
Siku zote za maisha yangu.
Nitakuwa wako, sitotoka kwako, nitakaa nyumbani mwako.
Siku zote za maisha yangu.
Nitakuwa wako, sitotoka kwako, nitakaa nyumbani mwako.
Siku zote za maisha yangu.
Siku zote,
Siku zote za maisha yangu.
siku zote, siku zote.
Siku zote za maisha yangu.
Tunakushukuru kwa kuwa u mwema, kwa maana fadhili zako za milele. Tunakushukuru kwa kuwa u mwema, na fadhili zako za milele. Eh, Baba,
Kwa kuwa u mwema,
kwa maana
fadhili zako za milele. Shukuru kwa kuwa u mwema,
kwa maana
fadhili zako za milele.
fadhili zako za milele. Ah, hakuna kama wewe.
Fadhili zako za milele. Hakuna kama wewe.
Tunakwenda kumbariki mtumishi wa Mungu. Haleluya. Twende wote.
Sikuwa jinsi nilivyo, ulinifinyanga tena, ulitufinyanga tena, ulitufinyanga tena, ulitufinyanga tena, vile upendavyo ulituma Yeremia aenda kwa mfinyanzi, ukamkuta mfinyanzi, finyanga chombo, anakifinyanga chombo kilichoharibika, anakifinyanga tena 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 tena. Ndivyo ulivyo Bwana, wewe ni mfinyanzi, tulipoharibika umetufinyanga tena, umetufinyanga tena, umetufinyanga tena.
Roho Mtakatifu, asante kwa vile ulivyochukua nafasi kwa watoto wako. Asante Roho Bwana kwa roho yako ya kusifu na kukuabudu wewe Mungu wa kweli. Umeachilia roho yako e Mungu uliye hai. Tunaliabudu na kuliinua jina lako Mfalme. Tunaliabudu na kuliinua jina lako juu sana, juu sana. Wewe uketie mahali pa juu palipoinuka, ndipo mahali tunapokuabudu wewe Mungu wa kweli, uliye juu sana, mahali pa juu palipoinuka. E Bwana, ibada yetu ya kumsifu na kumwabudu Mungu ni ibada kamili, na hata sasa ibada imekamilika. Nataka nikukumbushe mambo matatu yanayotoka sehemu tatu katika Biblia ili uelewe tulikuwa tunafanya nini siku ya leo. Jambo la kwanza nataka nikukumbushe tulichokuwa tunakifanya mahali hapa ni kuungana na kinachoendelea kwenye kiti cha enzi masaa 24. Tulikuwa tunaungana na maserafi na makerubi na wazee 24 na wenye uhai wanne wakiendelea kuachilia sifa kwenye kiti cha enzi. Jambo la pili nataka ukumbuke kipindi ambacho Yehoshafati mfalme amepokea taarifa za vita, Halafu akaenda kumlilia Mungu, akamwambia Mungu, nahitaji msaada wako. Halafu Mungu akasema, vita si yako bali vita ni yangu. Nyinyi mtakaa kimya na mimi nitapigana. Na kilichofanyika, Mungu akatoa maelekezo, akasema, Yehoshafati, andaa praise and worship team, watu wa msifu. Halafu akawaambia asubuhi na mapema waachilie watangulie wamsifu na kumwabudu Mungu. Na mara maandiko yanasema walipoanza kusifu na kumwabudu Mungu, uwepo wa Bwana ukashuka, nguvu za Mungu zikadhihirika. Bwana akainua waviziao upande wa adui, wakaanza kugombana wao wenyewe, wakaanza kufarakana wao wenyewe. Na ndivyo ilivyokuwa rahisi kwa Yehoshafati kuwapiga kama anampiga mtu mmoja. Nataka uelewe kinachoendelea ndani ya maisha yako kipindi unamsifu na kumwabudu Mungu, kwa sababu ulitanguliza sifa katika maisha yako. Mwaka 2022 ni mwaka ambao Bwana anaenda kuachilia neema ya ajabu. Kwa hiyo katikati yake ulitanguliza sifa. Adui zako walianza kupigwa leo ulipokuwa ukimsifu na kumwabudu Bwana, kwa maana Bwana katika sifa huachilia waviziao. Alafu ghafla adui zako wanaanza kugongana vichwa, wanaanza kusutana, wanaanza kukanyagana, wanaanza kufichua siri za uharibifu waliotaka kufanya kwako, kwa sababu mtu mmoja amemsifu na kumwabudu Bwana kama vile Yehoshafati alivyoambiwa afanye, na Bwana akainua waviziao katikati ya sifa na kumwabudu Bwana. Katika kumsifu na kumwabudu Bwana leo, Bwana ameinua waviziao watakaosimama na kupigana kinyume na maisha yako. Waliosimama kupigana kinyume na maisha yako watapigwa, kwa maana Bwana ameshaamsha waviziao. Kipindi Paulo na Sila wako gerezani, maandiko yanasema walipomsifu na kumwabudu Mungu, wao wanasema kila kilichoitwa mlango katika gereza lile kilifunguka, imradi jina lake ni mlango, kilifunguka. Hivyo katika kusifu na kumwabudu siku ya leo Mungu, milango imefunguka kwako kwa mwaka 2022. Hakuna mahali utakaposhikiliwa. Sijui ulipitia rafu za namna gani mwaka 2021, 2022 umeanza kwa kumsifu Bwana. Milango iko wazi kwa jina la Yesu.